Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na majalisi zetu, vikao vyetu vya Ramadhani, na leo tupo kwenye kikao cha 10 ambacho kinasema taujihuhu sallallahu alayhi wasallama bil muhafadhati ala thawabi sawmi, mwelekezo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako kulinda thawabu za swaumu. Mtunzi wa kitabu ameanza na kauli yake Allah aliposema, wala tubtilu a'malakum, na wala msibatilishi matendo yenu. Msifanyi sababu ambazo zitapelekea matendo yenu yawe batil. Msifanyi sababu ambazo zitapelekea matendo yenu kuharibika. Akatupatia hadithi ya Abu Huraira ambayo tumekwisha itanguliza sana kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man lam yad'a qawla zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Yoyote ambaye hatuacha kauli zur. Kauli zur ni kila kauli ambayo inakupeleka kwenye batil. Kila kauli iliyokuwa ya batil ni kauli zur, iwe uongo, iwe utesi, iwe uchonganishi, vyote. Wal amala bihi, na kufanya matendo ambayo yanakwenda sambamba na hiyo kaulu zur. Yoyote ambaye atakayefanya hivyo vitu aelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hadithi hii au kwenye darsa letu hili, mtunzi wa kitabu anatuambia hafidh ala thawabi siyamika almuhafadhata tamma, hifadhi, linda thawabu za saumu yako, kulinda kuliko kuwa kwa hali ya juu, kulinda kuliko timia ipasavyo. Wa min hadhihi almuhafadhati ala thawabi siyamika ma yali, miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidiza au ni katika njia za kuilinda saumu yako ni haya mambo yafuatayo. Moja, ihfadh lisanaka wafakir fil kalimati qabla an tatakallama biha, chunga ulimi wako na utafakari kunako maneno kabla haujayazungumza. Tafakari kunako maneno kabla haujazungumza. Fa in kanat alkalimatu sadiqatan wa mufidatan fatakallam biha, ikiwa maneno yako yatakuwa ni ya ukweli na pia akawa ni yenye faida, basi zungumza hayo maneno. Kumbe mwanadamu ni mtu mwenye kukaa na kutafakari. Ikiwa maneno yako utaona ni upuuzi, hayana faida yoyote, ni kheri kukaa kimya, kama ilivyokuja kwenye hadithi man yuridillahu bihi la, ilivyokuja kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Mtume alayhi salatu wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote ambaye anayemwamini Allah na anaamini siku ya mwisho kwamba ipo, basi aseme aliyokuwa mazuri au akae kimya. Aseme aliyokuwa mazuri au akae kimya. Kwa hiyo elewa kwamba maneno unayozungumza yanaweza kuwa sababu ya kukutupa ndani ya moto wa Jahannam. Wa in kanat min alkadhibi wal kalami almuharrami fala tatakallam biha, ikiwa maneno yako yatakuwa ni ya uongo, ni maneno ya haramu, basi usiyazungumze hayo maneno. Kwa nini? Liannaha tuktabu alayka min adh-dhunub, kwa sababu utaandikiwa madhambi. Waliannaha aidan tuathiru fi thawabi siyamika, pia madhambi hayo yanakuja kuathiri kunako thawabu au kunako thawabu za saumu yako. Faqad tadhhabu bi thawabi saumika wa ta'ammal hadha alhaditha, unakutana hayo maneno unayozungumza yanakuja kuzipeleka thawabu za saumu yako. Kwa hiyo zingatia vyema hadithi ifuatayo ambayo tumekwisha ikariri sana: man lam yad'a qawla zur wala amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari.
Ambayo ndio hadithi yetu tuko nayo, ndio hadithi tuliyoanza nayo darasa letu hili la leo, kwamba asiacha kaulu zur, maneno ya uongo, vitendo, aelewe kwamba Allah hana haja ya saumu yake, Allah hana haja ya chakula chake, Allah hana haja ya mtu huyu kuacha chakula na kuacha kinywaji. Jambo la pili, ibtaid anil majalisi wal amakin allati tukhsha ala nafsika an tatakallama fiha bikalamin muharramin, jiweke mbali na vikao au na sehemu ambazo zinaogopewa kwenye nafsi yako kwamba wewe unaweza ukazungumza maneno ya haramu. Kwenye hivyo vikao unaweza ukazungumza utesi, unaweza ukawasema watu vibaya. Jiweke mbali na hivyo vikao. Ikaa mbali, sio kukaa magenge ya kahawa. Ni mara chache watu wenye kukaa kwenye vikao vya kahawa wakose kuteta. Kumbe jiepushe navyo mbali. Kama jalisil mujamalati li ba'd almas'ulina fatujamiluhu bikalimatin muharrama, kama vile vikao vya kupakana mafuta. Baadhi ya viongozi, baadhi ya watu wenye walipewa majukumu, unakutana unampambia, unamsifia kazi yake, unampa sifa zenye hana nazo kwa kutumia maneno ya haramu, unampaka mafuta kwa lugha ya mjini. Fayuktabu alayka hadha alithmu, unaandikiwa hizi dhambi. Watudhi'u thawaba saumika, na unapoteza thawabu za saumu yako, min ajli fulanin au fulana. Intabih, kwa sababu tu ya mtu fulani, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, umekaa unamsifu sifa za uongo, unampambia vitu vyenye hana navyo kiuongo uongo, ili tu upate luqmata aish, upate tu tonge la maisha, upate tu mlo, upate kuishi. Unamsifu mtu vitu ambavyo hana navyo. Jambo la tatu, la taktubu illa kalaman salima min alkadhibi wa min alithmi, usiandike chochote isipokuwa andika maneno yaliyokuwa salama, yaliyosalimika kutokana na uongo, yaliyosalimika kutokana na madhambi. Stati za watu kwenye makundi tofauti, mtu hauna mambo mazuri ya kuzungumza, min alafdal an taskut, ni bora kukaa kimya kuliko kukaa unazungumza vitu visivyofaa. Ubishi ndio wa kwako. Wengine wanajadili mambo ya dini hata pasina kuwa na ilmu ya hiyo dini, yani ni hasara juu ya hasara. Walidhalika tanabah lilkhatabati allati taktubuha. Walidhalika tanabah lilkhutabat allati taktubuha walqararat allati taktubuha wa kulla ma taktubuhu. Kwa hiyo kuwa makini, tanabahi na risala zote unazoziandika, misimamo yote unayoiandika, kila kitu unachokiandika kuwa nacho makini. Fa idha kana muharraman fahuwa min az-zur alladhi man waqa'a fihi faqad adaa min thawabi siyamihi. Intabih, ikiwa mambo hayo unayoyaandika ni ya haram, elewa kwamba yanaingia katika ile kaulu zur ambayo tuliyozungumza, kaulu zur ambayo mtu atakayekuwa mianguka yemo atakuwa amepoteza thawabu za saumu yake. Kuwa makini. Ama jambo la nne, ittaqillaha ya man taktubu fil jaridati au al majallati au as-sahifa au al mawaqi' au al muntadayat au ghairiha. Mche Allah ewe mwenye kuandika katika magazeti. Aljarida ni gazeti, almajalla ni gazeti, as-sahifa ni gazeti, lakini zinatofautiana hizi gazeti namna zilivyo. Jarida inakuwa ni gazeti la kitabu, lakini peji zinakuwa si nyingi, kama tu ndogo hivi kubwa kubwa. Ama majalla nayo pia inakuwa ni gazeti na yenyewe pia iko mfumo wa kitabu, na sahifa pia ni gazeti, lakini inakuwa labda kwenye pepa moja hivyo, au almawaqi' au katika channel tofauti, au almuntadayati au ghairiha, au kwenye maklebu tofauti, au kwenye vikao tofauti na vinginevyo. Fa idha kana ma taktubuhu min almuharramati, kile unachokiandika ikiwa ni cha haramu, fattaqillah, muogope Allah, wala taktubhu hata la tudia thawaba siyamika fi Ramadana au ghairiha, usiandike hicho kitu.
Ili usijikutane umepoteza thawabu za saumu yako, sawa iwe ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Bal anta ya man taktubu almuharramati fi aljaraid au ghairiha, bali wewe ambaye unayoandika mambo ya haramu katika magazeti au katika vitu vingine, anna ithmaka yakunu a'zam, kwamba dhambi zako zinakuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini dhambi zinakuwa kubwa? Liannaka tanshuru albatila, kwa sababu unakuwa unazagaza mambo ya batil, walkadhib, na uongo, baina saimina, miongoni mwa wenye kuswaumu, unaonyesha watu walioswaumu mambo ya batil, wa baina nas, na unakuwa unawazagazia watu pia mambo ya batil. Fataakhudh athamahum, unachukua dhambi zao. Fatub ila Allah, tubia kwa Allah. Waqsir an hadha ash-sharri fi Ramadhan, na upunguze, acha kunako haya maovu ndani ya Ramadhani. Kutokana na hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, idha kanat awwalu lailatin min ramadana sufidat ash-shayatinu, kwamba inapokuwa mwanzo wa usiku wa Ramadhani mashaitani hufungwa. Wa maradatul jinni, na wale majini majambazi, yani majini waasi, na wenyewe pia wanafungwa. Wa ghulliqat abwabun nar, milango ya moto inafungwa. Falam yuftah minha babun, hakuna mlango hata mmoja ambao utakaofunguliwa katika milango ya moto ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo yote inafunguliwa. Falam yughlaq minha babun, hakuna mlango ambao utakaofungwa ndani ya Ramadhani. Wanada munadin, kisha unakuja wito sasa, mwenye kuupiga, mwenye kuita wito anaita, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi shar aqsir, ewe mwenye kupenda khairi harakia, pupia khairi hizo. Ewe mwenye kupenda shari achana na hizo shari, punguza hizo shari, acha kabisa. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika fi kulli lailatin. Allah subhanahu wa ta'ala yuko na watu ambao wanawaokoa. Alikuwa alishawaweka, walikuwa ni watu wa kwenda motoni, anawaokoa kuwalinda kutokana na moto, anakuwa ni watu wa peponi. Na hayo yanafanyika kila siku usiku. Rawahu Ibn Majah. Fastah min Allah, muone Allah aibu. Idha lam tastahi fasna ma shi'ta, kama hauna aibu basi fanya unachokitaka. Walau fi hadha shahri Ramadhan, basi kuwa na aibu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafanya maasi, basi kuwa na aibu usiyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha saim, ewe mwenye kuswaumu, mwanamume, wasaima na mwanamke. La yaf'al ahadu minkum ayya amalin hatta yufakkira hal hadha al-amalu jaiz am la, asifanye yoyote miongoni mwenu kitendo chochote mpaka atafakari, je, hichi kitendo kinajuzu ama hakijuzu. Fa in kana jaizan amilta, ikiwa inajuzu basi kifanye. Wa in kana muharraman fala taf'aluhu, na ikiwa hicho kitendo haijuzu basi usikifanye. Liannaka idha fa'alta almuharrama fa innaka tu'ridu thawaba sawmika lidhahabi au tu'arridu thawaba sawmika lidhahabi, hakika utakapofanya hayo mambo ya haramu, elewa ya kwamba thawabu za saumu yako unakuwa umeziweka sehemu ambayo itasababisha ziondoke. Watadhkuru qawla nabii sallallahu alayhi wasallam, na ukumbuke kauli ya Mtume Allah sala na salam zimshukie aliposema, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Yoyote ambaye hatacha kauli ya uongo, kauli ya batil, kauli isiyofaa na vitendo vya batil, vitendo visivyofaa, vitendo vya uongo, aelewe kwamba Allah hana haja ya mtu huyo kuacha chakula na kinywaji. Ihdhar min aljahli wasafahi ala nnas, jiweke mbali na ujinga, jiweke mbali na upumbavu mbele za watu, au ala auladik, au kwa watoto zako, au zaujatik, au mke wako. Kwa hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Kwenye hii hadithi pameongezeka neno wal jahl, na mambo ya kiujinga, mambo yasiyofaa, kaa nayo mbali. Ihdhari min as-sakhb, jiweke mbali na kupiga kelele, yote tumeshazungumza. Sarakh wasiyah wal khisam bil batil, Kupiga kelele, kufokafoka ovyo, kugombana katika vitu vya batil, hata tuhafidha ala thawabi saumika, hadi ujikutane umeilinda thawabu za saumu yako. Na haya Mtume alayhi salatu wasalam amesema, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth yawma idhin wala yaskhab, ikiwa ni siku ambayo mmoja wenu ameswaumu, basi asizungumze yaliyokuwa machafu, asifanye vilivyokuwa batil, asifanye vilivyokuwa vichafu hiyo siku, na wala asiwe mwenye kupiga kelele, kufokafoka hovyo. Fa in sabahu ahadun, ikiwa kuna mtu yeyote atakayemtukana au qatalahu, au akamgombeza, falyaqul inni mru'un saimun, jibu lake yeye afanye nini? Aseme tu mimi nimefunga. Mtu akijaka kutukana, mwambie mimi nimeswaumu. Hadithi amepokea Imam Muslim. Fa in sabbaka ahadun au shatamaka au ta'arrada laka faqul, ikiwa yoyote ambaye atakayekutukana, atakuchafua, atakufanyia vyovyote vile, kuja kukushwania, wewe mwambie inni saimun, inni saimun, kwamba mimi ni mwenye kuswaumu, mimi ni mwenye kuswaumu. Hapo utakuwa ni mwenye kufaulu, utajikutana Ramadhani yako unailinda vyema na hautajutia kwa yale ambayo utakuwa huko unayafanya. Hadha billahi tawfiq wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.